Msongamano wa magari na shughuli nyingi zilishuhudiwa katika eneo la Westlands hapa jijini Nairobi baada ya lori lililokuwa limebeba pombe kuanguka. Wapita njia na wafanyabiashara wakijishindia vileo vya bure na wengine wakibugia bila kujali. Andrew Okero ametuandalia taswira kamili kuhusu kisa hiki kilicholazimu mwingilio wa polisi.
Ilikuwa ni siku yenye pishe pishe nyingi katika barabara ya Waiyaki mtaani Westlands hapa jijini Nairobi. Waraibu wa pombe na hata pengine kwa wale waliotaka kunufaika na angalia kupata sehemu ya mvinyo uliotapakaa hapa. Vuta ni kuvute ilikuwa bayana hapa wakati lori hili la kampuni ya DHL lililokuwa likisafirisha pombe kuanguka hapa mwendo wa saa 6 mchana.
Imetokea ajali ya gari ya Kenya Breweries katika eneo la Westlands kwa roundabout ya Naivas. Hatujui ni nini imesababisha kitu aina hiyo.
Hii ni miujiza ya Mungu, ya Mungu. Au niambia Sunday, siku niko na 200 kwa mfuko, niangukie vitu kama hizi. Hii ni miujiza ya Mungu.
Ni hali iliyosababisha umati wa watu hapa, baadhi wakishabikia kwa kupata vileo vya bure, huku wengine wakisikitika. Pombe ikatumika kama soda ama kama vile maji ya kunywa tu, vijana hapa wakijiburudisha na hata kung'ang'ania kileo hiki bila hata kujali, huku baadhi ya wengine wakijizatiti ili kusaidia kurudisha baadhi ya pombe kwenye lori hilo. Ni hali iliyosababisha msongamano mkubwa wa magari na hata kusitisha na kuathiri biashara kadhaa eneo hili.
Lakini tunashukuru sana kwa kuwa jambo hili limeweza kumalizika kwa uzuri, hakuna mtu ambaye aliumia.
Iliwalazimu maafisa polisi kuingilia kati ili kuhakikisha hakuna aliyekaribia lori hilo, lakini vitisho vya polisi vikawa kama kelele za chura kumzuia ng'ombe kunywa maji, mvinyo ukiendelea kuteremshwa barabarani hapa. Polisi baadaye wakilazimika kutoa vitoa machozi na hata kuwacharaza kwa viboko. Ni hali ambayo iliwapatia askari polisi wakati mgumu kuwatuliza na kuwatawanya wenyeji waliofika katika eneo hili, hasa kung'ang'ania vileo vya bure, pombe. Kwa mfano, baba huyo alikataa katakata kuachilia vinywaji alivyokuwa amebeba baada ya polisi kumwamuru kufanya hivyo, huku wengine wakianza biashara papo hapo baada ya shibe. Andrew Okero, runinga ya Citizen,